Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ya Wema pamoja na Aunty Ezekiel. Hawa ni miongoni mwa maswaiba wakubwa sana ambao baadhi ya watu walikuwa wakipenda tu kuona urafiki wao unazidi kunoga, lakini taarifa zilizotufikia tunafahamishwa kwamba wawili hawa si marafiki tena, hali ni tete. Ule urafiki wao tunasema kama penzi lao, si ndio, limewaka moto, hawaelewani, hawapatani, hawapikwi chungu kimoja wakaiva. Na ndio maana siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona utofauti hata katika Instagram page zao, hatuoni wakisapotiana, mpaka baadhi ya watu wakawa wanajiuliza, wanasema kwamba nini kinaendelea kati ya Wema na Aunty? Kwa nini imekuwa hivi tena jamani? Wakati walikuwa ni marafiki wawili ambao walikuwa wanapendezana, wakivaa zile nguo zao sare. Kama kuna harusi moja walienda ya Romeo, walikuwa wamependeza kweli kweli, sijui wameenda hotelini, wamevaa zile nguo za tunasema kama vile taulo zile za hotelini sare, wameenda wapi sare, na wametunzana hadi magari, maduka. Nini sasa kimekuwa chanzo cha kuja kuharibu urafiki wao wa muda wote huo? Si mara ya kwanza kwa Wema na Aunty kutofautiana, kama unajua wameshatofautiana miaka ya nyuma huko wakaja wakapatana, lakini hii ya mwaka huu imekuja wakati ambao kila mmoja alikuwa akitazamia na kusema kwamba baada ya Aunty na Moze kurudiana, sidhani kama urafiki wa Wema na Aunty utaendelea. Sasa kumbe wanasema lisemwalo lipo kama halipo laja. Taarifa inasema kwamba urafiki wa Wema na Aunty Ezekiel wasambaratika. Kwa mujibu wa taarifa, mastaa hao hawazungumzi kwa sasa, huku ndugu mmoja wa Wema akidaiwa ndiye amesababisha ugomvi huo. Kwa hiyo kumbe ndugu wa Wema ndiye aliyesababisha ugomvi huo. Taarifa ikaendelea kusema kwamba kwa upande wa mama Wema amethibitisha hilo na kuiambia chanzo cha habari kuwa hawezi kumchagulia Wema marafiki sababu ni mtu mzima, na pia Wema na Aunty walishagombana kipindi cha nyuma kisha wakapatana tena, hivyo wanaweza kumaliza tofauti zao na kuwa marafiki tena. Hiyo ni kauli ya mama yake na Wema Isaac Abraham Sepetu, Bi Mariam Sepetu. Sasa da, mambo ni mengi, muda hautoshi. Chanzo kinasema kwamba urafiki umesambaratika na aliyeweza kusambaratisha urafiki huo ni ndugu wa Wema. Watu wanajiuliza ni nani huyu ambaye amekuwa chanzo wawili hawa kupatana? Ni nani ambaye amesababisha haya? Tumefahamishwa kwamba ni ndugu wa Wema. Kwa sasa Wema amekuwa karibu sana dada yake ambaye anaitwa Nuru Sepetu. Instagram page yake anatumia @NsunaSepetu. Huyu dada tumefahamishwa kwamba ndiye msimamizi wa kazi za Wema kwa sasa, kwa sababu Wema alikuwa ni mtu ambaye unakuta labda akienda sehemu anaenda na auntie, akienda kusaini mkataba anakuwa na yule personal secretary wake Neema Ndepanya, lakini pia auntie anakuwa pale Bennett kama rafiki ambaye wamekuwa wakisapotiana. Lakini kama mwezi mmoja uliopita Wema alikuwa brand ambassador wa nywele fulani hivi ambazo alienda kutambulishwa na amekuwa akizisuka, kama umekuwa ukiangalia baadhi ya picha zake, kwa amekuwa akitangaza zile nywele rasta fulani hivi. Kwa hiyo Wema akasema kwamba kwa sasa atakuwa akisimamiwa na dada yake kazi zake, let's say anaenda kusaini mkataba atakuwa pembeni na dada yake, hahitaji watu tu wengine kama marafiki ambao unakuta wanakuwa si Wema kwake. Kwa hiyo dada yake ndiye atakuwa rafiki yake mkubwa. Ile kauli iliweza kujajiwa na watu kwa namna tofauti kwamba hahitaji kama marafiki wengi au watu wengi kuwa wanamzunguka, ni bora akawa na ndugu yake, kwani anaamini kwamba ndugu hawezi kuwa snitch kwako au ndugu hawezi kufanyia jambo baya. Mimi nikasema mbona kauli imekuja kwa wakati huu? Na pale hakuonekana auntie, ni watu ambao wamekuwa wakiongozana mara nyingi sana. Watu wakasema no, unajua mtu anaenda tu kusaini mkataba afu mwenzako amekula dili, unamsindikiza vya nini? Msindikize mkale bata, msindikize sehemu kama hizo. Sasa taarifa inaendelea kusema kwamba baada ya vuguvugu hilo kutokea, kumbe ndugu wa Wema ndiye aliyekuwa chanzo. Kwa hiyo inasemekana huyo ndugu wa Wema alikuwa anatakiwa auntie na Wema waende sehemu, lakini yule ndugu wa Wema akaingiza figisu zake, Wema akashindwa kwenda, hatimaye kama vile wakajibizana vibaya Wema na auntie, na hatimaye wakatofautiana. Na ndio maana hata kwa sasa hatuoni wakikomentiana katika posti, hata wakipostiana, kwa sababu imekuwa ni kawaida kukuta picha za Wema kwenye peji ya auntie au kukuta picha za auntie kwenye peji ya Wema. Si kwamba kwa sasa wamefuta, no, bado zinaendelea kuwepo, lakini taarifa imetueleza kwamba wawili hawa hawapikwi chungu kimoja wakaiva. Na mama Wema alikuwa anafanya interview, akaulizwa vipi kuhusiana na watoto wako ambao umekuwa nao karibu na ni watoto wako ambao unawajua vizuri, kwa sababu urafiki wa auntie na Wema haujaanza jana. Since 2006 katika mashindano ya Miss Tanzania, Wema alikuwa wa kwanza, wa pili alikuwa ni Jokate Alban Mwegelo, wa tatu alikuwa dada mmoja anaitwa Lisa, lakini pia Aunty alikuwa kama watano hivi. Kwa hiyo Aunty pia alishiriki Miss Tanzania, ndipo ambapo walijuana mpaka leo wamefika hapo walipofika. Na hata unakumbuka kipindi kile Aunty ni mjamzito, Wema alikuwa kama vile ujauzito wake, yani wanakuwa pamoja, wanacheka, wanafurahi. Na hata mtoto Wema amekuwa akisema kwamba mtoto wa Aunty ni mtoto wake. Kwa hiyo mama akaulizwa, vipi kuhusiana na watoto wako, imekuwaje? Mama akasema no, siwezi kumchagulia Wema marafiki. Kauli ya mama pia kama vile inakuwa inakuja na utata. Kwa nini mama asiseme kwamba najaribu labda kuzungumza nao au kuna hichi na hichi kinaendelea, lakini anasema kwamba hawezi kumchagulia Wema marafiki. Kwa hiyo Wema akisema kwamba mimi kuanzia leo Aunty si rafiki yangu, mama pia anafuata alilolisema mtoto wake, kwa sababu ana imani mtoto wake ni mtu mzima na hawezi kumchagulia marafiki. Kama ilivyokuwa kwa Kajala. Si unafahamu Kajala na Wema walikuwa marafiki sana, lakini walivyokuja kutofautiana, mama pia akawa anamsemea Kajala. Kama unakumbuka kuna siku ilisikika sauti ya mama Wema anasema kwamba yani unambebea rafiki yako bwana, kwa nini unambebea bwana? We Kajala wewe, hao unaowatuma sijui nini, vitu kama hizo vikazungumzika sana katika mitandao, sema ni stories zilizopita. Kwa hiyo mama yeye amekuwa yuko upande wa mtoto wake kila linapotokea jambo. Kwa hiyo ilibidi aulizwe, je, katika hili la Aunty na Wema, yeye kama mama ana play part gani, yuko upande gani na anawashauri kitu gani? Akasema no, Wema ni mtu mzima, siwezi kumchagulia Wema rafiki. Alafu akasema kwamba Aunty na Wema walishawahi kutofautiana. Kwa hiyo kama walitofautiana wakaja wakaelewana, basi na imani pia wataelewana. Kwa hiyo ndio kwa kauli ya mama Wema kwa kile alichokijibu baada ya kuulizwa kuhusiana na kinachoendelea kati ya Aunty na Wema. Lakini sasa turejee siku za nyuma hapo. Nakumbuka mwaka jana mwishoni, yule mwezi wa 11, Aunty ndo huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Yeye atuambia ametimiza miaka 39. Sijui kama ndo umri wake kweli au aliamua kuzungumza vile. Aunty alifanya ile birthday party yake pale kwenye kile kipabu chake cha The Lux, na walienda watu tofauti tofauti, miongoni mwao alikuwepo Diamond, alikuwepo Moze, na hiyo siku ndo tulitambua kwamba Aunty na Moze wamerudiana. Kama ambavyo unafahamu, wamekaa muda mrefu pasi na kuwa na maelewano kati ya Aunty na Moze Iyobo, mpaka kila mmoja akawa anachepuka kwa upande wake, lakini walikuja kuamua kurudiana. Kwa hiyo tuliona Aunty akamlisha Moze keki kwa manjonjo nini na nini. Wema pia alikuwepo katika ile birthday party ya Aunty. Kwa hiyo sasa baada ya kuelewana kwao, watu wakasema kwamba tujiandae, urafiki wa Aunty na Wema utakufa. Nikauliza kwa nini? Tukaanza kupewa fact. Tukaambiwa unajua Aunty na Wema wamekuwa wakisemekana kwamba wana michezo fulani ambayo sio mizuri, michezo michafu. Kwa hiyo kama mwanaume hawezi kuruhusu iendelee, hawezi kuruhusu aendelee kuwa Bennett, kwamba atahisi ile michezo inaendelea hata kama ni maneno ya watu, michezo haipo. Kwa hiyo Moze hawezi kukubali urafiki wao uendelee. Watu wakawa wanasema kwamba huyu Moze ameanza mahusiano na Aunty akimkuta Wema na Aunty ni marafiki, kwa hiyo hawezi kuzuia urafiki wao. Watu wakasema nao mapenzi yana nguvu, unajua mapenzi yana nguvu. Aunty kwa sasa anaweza akakataa neno la dada yake, lakini akakubali neno la Moze. Na dada yake labda ametoka naye tumbo moja, wamekuwa pamoja, amemsaidia vitu vingi. Huyu ni mwanaume tu, lakini tayari si mwanaume peke yake, ni mzazi mwenzake, ni mtu ambaye anampa usingizi, watu wanasema hivyo, usingizi wake. Kwa hiyo ataweza kumsikiliza Moze ambaye ndo tunasema kama mume wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda eti kwa sababu Wema ni rafiki yangu sijui nini. No, hapana, haitowezekana. Kwa hiyo kwa hicho ambacho walikieleza watu kwamba tutarajie urafiki kuparaganyika, sasa tumeanza kuona matokeo yake na vitu vimekuwa hivyo. Na baada tu ya pale tukasikia kwamba baada ya Aunty na Moze kurudiana kuna hichi na hichi kimeanza kutokea siku za mwanzo. Basi tukaja tukaona wao wamejipostisha picha wakawa wako sawa, tukasema no, watu walikuwa wanawasingizia. Lakini kwa sasa tunaambiwa ndio serious kabisa, mpaka mama Wema ameanza kueleza kwamba hawezi kumchagulia Wema rafiki, ila yeye anajua kwa sababu kama waliwahi kugombana wakapatana, and this time pia wamegombana, watakuja kupatana huko baadaye, ingawa haijulikani itakuwa lini. Lakini tunaangalia kwa mwaka jana bwana, mapenzi yao yalinoga sana. Tuliona katika birthday party ya Wema, Aunty alimtunza gari fulani kali. Tuliambiwa ile gari ilikuwa ina thamani kama vile ya shilingi milioni 39 hivi, 35 hivi, 39. Unaona, lakini pia kwenye birthday party ya Aunty Wema akamtunza duka la viatu. Unaona, ni watu ambao wamekuwa wakitunzana baadhi ya vitu. Tukaona baada ya kutunzwa Wema gari na Aunty, gari fulani vikali nyekundu, baadaye tukaja tukaona Wema pia akamtunza Aunty duka la viatu na ilipendeza. Tukasema kwamba huu ndio urafiki wa raha. Unajua, unamtunza mwenzako gari, anakutunza duka la viatu.
Next time huyo anamtunza mwenzake nyumba, huyo anamtunza labda kampuni. Maisha yanaenda, kwa vitu kama hizo vinakuwa vinatokea. Kila mmoja akaa na jaji, lakini watu wakaja kuona kama kuna utofauti kwa sababu gari ni anti alimtunza Wema, ila mbona ile gari bado anaiendesha anti? Kwa nini imekuwa hivyo? Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza sana, kwa sababu mwanzoni ilivyotunzwa ile gari watu wakasema kutakuwa kuna sponsor ambaye amempa anti ile gari ili aweze kumtunza Wema. Gari ilikuwa inaitwa Vanguard, kwamba kuna sponsor amempa anti ile gari amtunze Wema. Siku zikaenda tukaja tukaona gari anaendelea kuiendesha anti, tukasema no, hawa walitaka tu kutuonyeshea katika mitandao kwamba wametunza na gari, lakini hakuna ambacho kimetokea. Hakuna ukweli kwamba ni kweli anti amenunua gari kwa ajili ya kumtunza Wema. Maneno yakawa hivyo, lakini wao wanajua nini walikuwa wanafanya. Mpaka leo tunaona gari bado anayo anti. Watu wamekuwa wakijiuliza au alienda kubadilisha rangi, Wema anayo yule aliyotunzwa na anti, lakini duka bado linaendelea kuwa la anti, na watu wanasema kwamba lile duka lilikuwa ni la anti tu, ila anti aliamua kujifanya naye kama vile alitoa zawadi, naye aonekana amepewa zawadi, lakini duka ni la anti. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, lakini tunataarifiwa kwamba wawili hawa hawapikwi chungu kimoja wakaiva, ni kwamba hawaelewani. Wewe una ushauri gani kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu? Una ushauri kitu gani kwamba jamani, nyinyi mmeshakuwa watu wazima, kwa nini msielewane? Kwa nini inakuwa hivi? Na kuna muda mwingine watu kama vile wanakuwa wanafikiria ukaribu wao hivi kwa sababu pia ya Diamond Platnumz, unajua tena Wema na Diamond mara warejeane, mara tena iwe hivi, alafu tena unajua tena Diamond na Aunty ni watu ambao ni mtu na shemeji yake, kwa hiyo mbali tuna ushemeji wa Wema, lakini pia kumekuwa kuna ushemeji wa Mose Iyobo, na unafahamu Mose Iyobo ni dancer Diamond. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea chini, wacha tuone yatakuwaje, yakija kufumuka vizuri tutakujuza, lakini taarifa ambayo inaendelea ni hiyo kwamba wawili hawa hawapatani kabisa. Na kwa nini inakuwa hivi tena jamani? Watu walikuwa kuzoea wako pamoja, wanapendezana kama marafiki. Na kuna kauli moja niliona alizungumza anti, anasema yeye anaumizwa na kuona Kajala Masanja na Wema Sepetu hawapatani, kwamba hawaelewani. Si unakumbuka historia ya Kajala? Kajala alivyokuwa magereza, Wema alimtolea shilingi milioni 14 ili kuwa uhuru kwa sababu anatakiwa kufungwa au milioni 14 fine. Wema alijitolea fedha milioni 14 akamlipia Kajala akatoka. Urafiki wao ukanoga sana, lakini baada ya pale urafiki wao ulikuja ukawa haupo tena baada ya kusemekana kwamba Kajala amebeba bwana wa Wema, sponsor, watu wanasema vile danga lake, kawa Kajala amelibeba, kwa hiyo wakatofautiana. Aunty anasema ameshajaribu mara kadhaa kuwapatanisha Kajala na Wema, lakini kama mara mbili hivi, yaani wanakuwa hawapatani kabisa. Kila akijaribu anaona hakuna mwelekeo, kwa hiyo akaona bora waache waendelee na maisha yao. Leo hii tena Aunty na Wema wanaingia katika mtafaruku. Sasa hapa sijui nani atakuwa mkorofi, watu wanasema hivyo kwa sababu Kajala pia walikosana, Aunty tena wanakosana. Wanasema Wema amekuwa ni mtu ambaye yani sijui ni mtu gani, kukosana na marafiki zake ni kawaida sana, kwa sababu ni mtu ambaye anataka kufuatwa sana. Yaani ukiwa na urafiki na Wema, wewe ndio uwe chini sana, unakuwa unajinyong'onyeza kwake, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba sio sawa, kwa sababu wewe kwa nini kila siku uonekane wewe ndio, yani wewe ndio uko chini, yeye anakuwa yuko juu, kwa sababu ananyota sana au mimi sijui, lakini hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakisemwa na watu wao wa karibu. Kwa hiyo wacha tuone kitakachotokea. Usite kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe ubonyeze neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tuko tunakujuza. Shukrani sana, endelea kuwa na sisi, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.